Makosa, unafikiri tutachoma shule, uende kwa nani?
Eh?
Unaenda kwa nani? Eti umechoma shule, unaenda kwa nani?
Utahepa. Eh.
Utaanza aje?
Mhm.
Utasema nini?
Mm.
Utaambia nini watu? Mimi nakwambia Dimples, makosa yako ilikuwa wewe peke yako umefanya makosa.
Ehe.
Mama na kuchapa, dada kuchapa, mpaka masista zake na brother zake unachapa mpaka na manti na manko.
Mm.
Hiyo makosa ukifikiria kurudia.
Mhm.
Yaani watoto plus, unajua watoto sisi wa kitambo tulikuwa na ile community.
Mm.
Community ilikuwa inafanya kitu inaitwa community parenting. Yaani mtu hata jirani yako, neiba ni mama yako, akupata ukikosea anaanzana na wewe hapo hapo.
Mhm. Ni mama yako, ni mzazi wako. Mm. Hapo hapo.
Na hakuna eti kesi. Hutaenda hata kuambia mamako ulichapa, utamwambia ulichapiwa nini?
Mhm.
Jirani alikuwa anakuchapia nini? Ni nini hiyo ulikuwa umefanya?
Mm.
You know. So unakuta sasa watoto siku hizi tumewapatia inaitwaje freedom mingi.
Mhm.
Na hiyo freedom ndio inaleta shida.
Mhm.
I know vitu mingi zimekuja, technology, watoto wamepanuka mawazo.
Kweli, kweli.
Kuna zile kitambo tuko na rights. Eti unasema rights zako, rights gani wewe?
Mm. Mm.
Unasema rights zako gani?
Mhm.
Hata kukula hiyo si right, hiyo ni privilege.
Yaani privilege hata kukula. Eh.
Eti uko na pesa hela kwanza wageni wakiwa.
Eh. Eh.
Woi, ungekuta mtoto sitting room.
Jicho.
Mgeni akiingia tu hivi, ile macho unapewa na mzazi wako inakwambia exit.
Mhm.
Na unajua mgeni akitoka ile vita utapigwa. Lazima ungeangaliwa, lazima ungeangaliwa.
Ya come and see. Mhm. Mm.
Alafu we, wacha chakula ikuje uanze kukula mwa.
Mm.
Dimples.
Eh.
Ile macho utarushiwa.
Eh.
Ah, unashiba.
So now ulimaliza high school. Ulianza aje mambo ya acting because you are actress? Tumekuona sana kwenye runinga, ukuwa fan wako tangu kitambo. Lakini kuna vitu za happen, unasikia mtu akisema niliweza kuona nikiwa katoto kadogo, unapata mtu amekuwa baba.
Yes. I know.
Ehe, ehe.
Ningetaka kusemaje, mi nilianza kuonekana kwa TV nilikuwa bado shule.
Ehe.
Yes. Nilikuwa bado mtoto.
Haya.
Yes. I remember nilimaliza shule nilikuwa mtoto.
Mhm.
Yes.
Mhm.
Sitaki kusema kitu, fans wasiseme ninajisifu, but I think nilinunua gari niko 16.
Ukuwa 16.
Yes.
What?
Yes.
Guy.
Ni unajua unalelewa na shida, Dimples inakupanua mawazo.
Ehe. Mhm. Mhm.
Mimi nikiwa mtoto already nilikuwa nishajua chenye nataka kuwa.
Mhm.
Yes.
Ulikuwa unataka kuwa nini?
Okay, nilikuwa, of course me am a nurse by profession.
Haya. You are a nurse.
I'm a nurse na bado nimefanya counseling psychology.
Ehe. Ehe.
Yes.
Lakini pale hivyo umesema, kwa hivyo after high school uliingia.
After high school ndo nilianza, nilikuwa nasoma bado nikifanya nini mambo acting.
Mhm.
Yes.
So ukasoma nursing, ukamaliza.
Nikasoma nursing, nikamaliza, nimefanya kazi na big organizations kama UN, UNFPA, UNICEF.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yes.
Ukatoka hapo.
Nikatoka hapo, nika nini, nika win, I remember I was the first person to win the BBC award.
Haya.
Yes.
Guy, hiyo nitaitafuta. Kwani tuko na
Hapo hapo ndio KBC ili realize kuna talent iko huko, kuna talent, because when I won the BBC award it was a big thing, yeah?
Ehe. Kuna talent. Ehe. Mhm. Mhm.
So watu wote walikuwa wanaangalia, nani huyo ameshinda?
Mhm.
Eunice Wambui, Eunice Wambui anafanyaga nini?
Mhm.
Oh, ni huyu mwenye anaongea mambo ya HIV AIDS, mambo ya reproductive health, kwa nini, kwa nini, kwa radio.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu still bado nilikuwa na sensitize vijana mambo ya education.
Mhm.
Yes. I was doing a lot of things.
Mhm. Wow.
Yes, for the community and for the young people.
Mhm. So kwa hivyo umekuwa ukifanya hizo vitu for long time, okay.
For a very long time. Yes, yes.
Then ukaingia kwa kuigiza.
Nikaingia kwa uigizaji.
Mhm.
Did I tell you nilikuwa bado radio theater?
KNT, KBC, eh?
No, KBC. Mi KBC ndio imenunua.
Eh.
So kutoka hapo nikakuwa bado niko radio theater, nilikuwa na act kama mtoto.
Mhm. Mhm.
Ya, kwa sauti.
Mhm.
Sauti kama katoto kadogo.
Unaweza kumbuka hiyo sauti? Maybe kuna
Ah! Oh, man. Sasa nasikia ni kama niko na kahoma kidogo na kujaribia next time nikikuja studio.
But so umeact vitu kama ukuwa kama katoto nini?
Yes, yes, yes.
Mhm, mhm.
Then tukakutana siku moja na jaji wa vioja mahakamani kwa corridors za KBC.
Baada ya hapo. Mhm.
Akaniangalia akaniambia, wewe si wewe ndo nilikuona kwa redio?
Mhm.
Nikamwambia eh.
Mhm.
Akaniambia nataka kuja ujaribu kitu.
Mhm.
So I think ndio alienda kakaa chini na mama Kayai, akamwambia hapa kuna talent ya msichana anaweza ka-act.
Mhm. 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 Mhm.
So wakanijaribu mara ya kwanza kama bibi ya Mwala. Yes, Mwala.
Ulikuwa bibi ya Umeona moja?
Yes, Mwala.
Ehe.
Yes, nika-act kama bibi yake.
Ehe. Ehe.
Ilikuwa poa, ilikuwa poa.
Yes.
Sababu unajua being born and bred in Nairobi, accent kuingia inakuwa rahisi, na plus nilikuwa na ile nini nakwambiaje?
Mhm.
Mungu amenibariki kwa hiyo nini acting.
Mhm.
Yes, so nikatoa accent ya Kikamba, ilikuwa tu sawa kabisa.
Unaweza ikumbuka?
No way. Ay, ya Kikisii imeniingia sana.
Eh. Lakini so ulianza,
Lakini naongeaga Kikamba. I know how to speak Kikamba.
ulijulia wapi kuongea Kikamba?
Imagine nilijikuta najua hizo nini.
Mhm.
Hata Kikisii naongeaga, imagine.
Mhm.
Yes.
Na ili uanze kuigiza hii character ya Kikisii ilikuwa ina jina ya Nyasuguta, ilikujaje?
Sasa hapo vile nilifanya nini character ya kwa bibi ya Mwana, then Mogaka alikuwa anatafutiwa bibi.
Mhm.
Sasa kila mtu alikuwa amekuja akajaribu auditions nini nini. Then nikasema, then I think Mogaka ndio alininotice, akaniambia hebu kuja ujaribu hii part. Tukafanya hiyo part, ilikuwa kama rehearsal. Tukaifanya. Hiyo ndio ilienda on air. Hiyo ndio ilikuwa approved. Ilikuwa tunafanya rehearsal, but sasa kamera zilikuwa on.
Mhm.
Sasa vile tulifanya wakaipenda, producer akaipenda.
Mm. Mm.
Akasema hiyo na hiyo, hiyo ndio itaremain. Nyasuguta wewe sasa tutakuita Nyasuguta, wewe ndio bibi ya Mogaka kuanzia saa hizi.
Haya.
So they had to work on my nini, on my accent. Lazima ningetoa vile inatakiwa, lazima nijue words za Kikisii.
Ehe.
Hiyo kitu Mogaka ameplay a very big role in that.
That so mwana alinyang'anywa bibi hivyo akapelekewa Mogaka.
Alinyang'anywa tu hivyo. Mogaka akachukua tu roho safi.
Oh my goodness.
Yes.
And the challenges zimekuwa kama gani kwa wakati ulikuwa unaigiza kama bibi ya Mogaka ama ukiwa kama msanii?
Okay, first watu walikuwa naamini, hata saizi watu wengi wanaamini Mogaka ni bwana yangu.
Mhm.
Yeah, watu wengi sana. I remember there's a time tulikuwa tunaenda church, ilikuwa noko area za Bungoma.
Mhm. Mhm.
Tuko na Mogaka.
Mm.
Sasa Mogaka si tumeenda pasta, tumekaa hivi nini nini, kafika wakati wa kwenda kulala.
Mhm.
Tushaambiwa vile tunafaa kufanya nini nini. Kafika mpaka sasa si tukaenda kulala.
Mhm.
Tukaenda tukaonyeshwa room, tukaambiwa ndio hii room yenu. Okay fine, ndio hii room. Mogaka anauliza, tukaingia tunakuta ni bed moja.
Yeah.
Tukaangalia na Mogaka like, ai, nikauliza pastor, Mogaka kuuliza pastor, hii ni ya Nyasuguta sawa, na yangu iko wapi?
Kuact. Eh.
Pastor akamwambia hapana, hata kama mmekosana lazima mkae kama bibi na bwana.
Guy.
Unajua maandiko imeandika.
Eh. Ate?
Do you know tulichukua wana wako convince huo pastor, mimi si bibi ya Mogaka ukweli.
Eh.
Alitupiga lecture nyumba. Mimi kama pastor nawaambia hivi, kaeni chini muongee.
Mhm.
Unajua sawa, mimi hata mkinidanganya mimi, unajua mtatoka huko nje na kila mtu anajua ukweli.
Mhm.
Yaani tulitake 1 hour kuconvince huo pastor hakuna kitu yoyote. Mogaka ni acting partner wangu peke yake.
What?
Yes.
Finally alikubali.
Finally alikubali, but alikubali shingo pande.
Mm.
Mpaka saizi even after the years after alikuja sasa, kabla I accept ni ukweli eti hakuna anything.
Mhm. Mm.
Alikuwa anatupigia simu anauliza, na mzee anaendeleaje?
Mhm.
Unajua naona ni kama jokes, nacheka tu.
Ehe.
Naambia tu mzee ako sawa.
Ehe.
Yaani hiyo kitu ilimtake pasa time kabla I digest. Yaani inakuwa ngumu.
Mhm.
Unajua mpaka saizi kuna watu hapo nje uwezi waambie eti Mogaka si bwana yako. Mahali penye naonekana hivi Nyasuguta ametokea, naulizwa Mogaka ako wapi?
Mhm.
Mahali Mogaka anatokea hivi lazima aulizwe Nyasuguta ako wapi.
Mhm.
Kumaanisha Mungu alisema Nyasuguta na Mogaka ni kitu moja kwa TV.
Kwa TV. Lakini kwa maisha kila mtu ajikarisha.
Kwa maisha kila mtu ako kivyake.
Ehe. Umefanya vizuri sana, umeclarify hivyo kwa wasikilizaji na pia wenye wanatazama pale hivyo live kwa Facebook, eh.
Yes.
Watu wasifikirie oh wanakuanga tu ni bwana yako.
Ya bwana yangu.
Na how do you feel ukipatana na mafans wanakuuliza mambo ya Mogaka?
Nishazoea.
Unaambianga tu ako sawa?
Nishawazoea, yes. Alafu plus mimi nakuwaga mtu mhumble, sinaga story mob. So ukiniuliza tu I just laugh. Nakwambia usijali, Mogaka yuko. Yes.
Ehe.
Hata wengine hata by the way they even force me kupiga Mogaka simu.
Mhm.
Yes.
For how long umekuwa kwa industry?
My God. For a very long time.
Mhm.
Very long time.
Mhm.
If I became a legend at 22, you can imagine.
And now you are 23.
And now I'm 21. Mwanamke azeekagi.
Aje.
Ukitaka ukosane na mwanamke muulize mambo ya age.
Uko na miaka ngapi?
Ah! Actually I'm 16. Ah, nimekumbuka niko 60.
Yeah. Uko 60?
By the way, unajua watu uniona, by the way vile umesema hapa. Watu uniona wanaanza kusema nilianza kukuona nikiwa mtoto.
Mhm.
So ile part yenye si understandigi ni walianza kuona Vitimbi wakiwa watoto ama walianza kuniona mimi personally.
Hiyo ni joke.
But then ni ukweli.
Ehe.
Most people, ayo, we ni rafiki yangu, unajuaga tukitoka nje unakuta mtu ni mzee kuniliko by far.
Eh. Ehe.
Mtu kama Wilbroda siku moja aliniambia eti alianza kuniona nilikuwa mtoto. Ya wewe, funga hiyo mdomo yako ya.
Ati alikwambia alianza kuona ukiwa
Eh. Alianza kuniona. Cheka Kwambia wewe.
na wewe ndio ulikuwa mtene.
Na ukiangalia age yangu, Wilby ni mzee kuniliko. Lakini alianza kuniona kwa mtoto.
Ehe.
Nakwambia kuna difference ya kuanza kuona mtu akiwa mtoto na kuanza kuangalia TV akiwa mtoto.
Mm.
Imagine hizo siku za kitambo, siku za Tausi, TV zilikuwa black and white.
Eh. Yeah, time ya Tausi. Ehe.
Yes.
Mhm.
So unakumbuka Vitimbi, hata wakati wa Vitimbi TV, we mko na TV nyinyi ndio mlikuwa mko na pesa kwa estate.
Mhm.
Yes, kwanza hiyo ni kale ka Great Wall. Kale kenye kalikuwa kanasho hivi kanatokea ka dot katikati.
Kuna watu wajui kulikuwa na TV za black and white.
Ah, hawajui?
Mm-mm.
Eh, hiyo Eh, ya saizi haijui by the way, haijui.
Irika ya saizi haijui. Haijui kulikuwa na TV za black and white.
Yes.
Sasa wewe ulikuwa wa black and white.
Alafu ikakuja alafu ikarudi ikakuja unaona ile nini ilikuwa colored. Kale ka plastic Kapepa, kalikuwa kanekelewa juu.
Ilikuja kapepa, kapepa. Una ka stick side na salt tip.
Na side, yes.
Ehe, ehe.
Alafu TV inakuwa colored.
Na iko colored kabisa. So because green si green kabisa, bado imefade. It's a nice recap.
Yes.
Umetoka wapi wewe?
Oh, aki, aki, aki.
Umenibaba sana. So now Nyasuguta umekuwa for acting.
Yes.
Bado saizi you still acting ama?
Saizi ndio nimerudi tena kwa TV. Ndio nimerudi sasa tena. Though apart from acting bado muona agency yangu kupeleka na majuu.
Before tufike hapo hivyo, maybe the other side of hustle.
Yes.
Kuna wakati tumekosa sana kwa live kila mahali, ulienda ukatulia, tumekuona umeingia kwa politics.
Yeah.
Ni kitu gani hii ilikuvutia sana uachane na mambo ya actress ukaingia kwa politics?
Okay.
Kuna wakati ulikuwa na nia kiti cha ubunge.
Yes. Okay. Sawa. I normally believe in one thing.
Yes.
Dimples, huwezi kuwa unasema eti dimples, dimples, dimples saa zote, and there's nothing you can do about dimples. Watu kila saa unasikiaga kila mtu akicomplain the government, the government, the government. Hakuna jobs government. Hakuna nini government. Hakuna nini government. Nikajiuliza, au wanasimamaga wanakuwa waheshimiwa, si ni Mungu anakuwaga amewachagua?
Ni kweli.
Na binadamu wanarudi wanapigia kura. Kama unashinda ukicomplain, take that initiative wewe mwenyewe. Wacha kushinda ukipiga huyo nini mbunge wako, wacha kupiga MCA wako, wacha kupiga MP, wacha kupiga hata president. Chukua hiyo jukumu wewe mwenyewe. Anguka hapo kwa ground. You know it's not easy. Unajua huwezi kuoneza kuplease kila mtu. Hiyo ndio kitu yenye ni realize after nishaanza kuvie. But before that nilikuwa najiambia sasa mavijana hawana kazi. Unakuta na kila mtu kumza Kenya sikutaki, nataka kazi, nataka kazi, nataka kazi. Unashinda ukitafutana na MP. MP anakuambia ah, saizi ukiangalia hii side imejaa, hii sekta fulani imejaa. Unaona? So ikabidi sasa pia mimi nijiweke kwa hizo viatu ndio niweze kusaidia watu.
Naam.
You know, huwezi kuwa unasema unapenda watu kama wewe mwenyewe huwezi kuwa kiongozi wa kusaidia watu. Yes.
Ulikuwa unasimama mbunge wa wapi?
Embakasi South.
Aha.
Yes, 2017.
Ulikuwa mnapigana nani by then?
Tulikuwa na Sumra, tulikuwa na nani?
Aha.
Tulikuwa na Sumra, tulikuwa na Mawathe, tulikuwa watu kadhaa.
Kura hazikutosha.
Kura. By the way, kitu funny, by the way kitu funny, Embakasi South wengi wanakuwaga, unajua bado tuseme tu Kenyans bado wako na ile story ya ukabila.
Ehe. Mm. Mhm. Mhm.
To be kuongea tu kweli.
Mhm.
Unakutaga kama ni Mkikuyu, aiko mera na ni ati tuhure thuti.
Mhm.
Unakuta tena watu wa useme au na Mount Kenya ukutane na watu wa Eastern.
The other side, ehe.
Watasema hivyo, ukutane na watu wa Western, watu wa hivyo.
No, sema kura hazikutosha Nyasuguta.
Yeah. Yeah, kura hazikutosha. Okay, na, but I said nilijaribu by the way, nilijaribu.
Yes. Ehe.
I was number 2, yes.
Ehe. Ehe.
I tried.
Na kutoka hapo hivyo 20, that is this year.
Yes.
No, this year on August.
This year, yes. Yes.
Tumekuona tena kwa debe. Tumekuona ukipiga makampeni social media.
Yes, yes.
So kutoka MP sijui ulienda kusimama kiti gani?
Yes. Kutoka MP nirudi nikaenda nikasema nikahamia Kasarani.
Mhm. Kasarani.
Sasa kuhamia Kasarani Nikakuwa kuna bado challenges zenye nilikuwa napitia huko.
Mhm.
Nimesema mimi si mtu wa kusema eti oh, utashinda ukilaumu mtu fulani. Unaona huyo mtu hafanyi kazi, unaona hiyo kazi unaweza ifanya, so wewe uifanye.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah, mambo kushinda una complain complain eti oh, MCA, oh, wetu ni Samora by the way, of which namheshimu sana, yeye ndio MCA wetu wa Kasarani saizi as of now wa Clay City.
Mhm. Mhm. Mhm.
But ile time yenye tulikuwa tunaona Samora hajafanya job, sitashinda nikipiga Samora, nitang'ang'ana hapo hivyo kwa kiwanja na yeye, alafu tufanye nini tuone.
Mhm. Mhm. Mhm.
But I thank God nilikuwa nominated.
Yuko haya. Saizi uko nominated. Muhesh. Uko nominated.
Mungu ni mkubwa, kuna mambo mengine tutaongea zaidi.
Guy. Haya, by the sikujua hiyo, but anyway, congratulations.
Thank you.
Sasa hivi nimesikia ukisema bado nataka kurudi kwa usanii na nini.
Yes, usanii, yes.
Kuna watu kadhaa wananiuliza hapa, Nyasuguta unaweza saidia aje mtu ati ama kama anataka kuact?
Okay, Dimples, you are a witness, hata na wewe tumekuwa tukisaidia watu kunurture hizo talents za vijana.
Mhm. Mhm.
Vijana wengi huku nje wako na talents.
Mhm.
Na sasa vile wako na talents, hawana mtu wa kuwapatia guidelines ya vile wataweza kunurture hizo talents zao.
Mhm.
That's where I come in. Na identify talent yako ni gani.
Mhm.
Hata umekuwa ukinurture, nimeona hapa waimbaji wako hapa nje, wale wenye umenurture. Eh?
Unachoma.
Ah, ni kweli.
Usishout. Usishout sana nyama. Wamama nao wajui kunyamaza.
Ni ukweli, nimeona unawapatiaga mpaka uko na studio yako, unawafanyaga uimbaji, unawachukulia ma videos.
Ehe. Nafanyanga ma videos.
Yes, the upcoming artist. Unajua no, yeah, that's what we do.
Mhm. Yeah.
Hiyo ni kuchaguliwa, umechaguliwa hapo na Mungu uweze kunurture hao watu.
Amen, amen, amen.
Si kila mtu ako na hiyo grace.
Yes. Ni kweli.
Si kila mtu.
Mm.
Kila mtu, unajua, acha nikwambie, watu wako tofauti.
Mhm.
Kuna mtu mwenye anaweza kuwa amepatiwa hiyo kibali lakini haezi.
Mm.
Unanishika, wewe umepatia hiyo kibali na Mungu amepatia hapo na akakupatia mpaka platform yenye unaweza kuwainua.
Mhm.
Si wewe, ni Mungu amekupatia hiyo position.
Mhm.
Hata mimi si mimi, ni Mungu amenipatia hapo.
Mhm.
At least tunaangalia tunaona huyu anaweza aka-act.
Mhm.
Tunakuja na productions mpya zenye sasa tunataka kuanza.
Mhm.
Tutakuwa tunatumia wewe, uko na studio yako, kuna kamera zako zenye tunaweza kunurture talents. Tukiona huyu anaweza suit for this role, kwa nini tusimuinue?
Mm. Mhm.
Hata si tuliinuliwa.
Mhm. Umelinuliwa.
Yes.
So give other chance because also you are given a chance.
Yes, yes.
Kuna wakati tumekosa sana kwa muda, kwa muda, kwa muda. Ulienda wapi?
Ah, nilikuwa nje kidogo. Nilikuwa nimetravel nje kidogo.
Mhm.
Yeah.
Nje ya Nairobi?
Nje ya Kenya.
Oh, nje ya Kenya.
Yes.
Umepata tege.
Nilikuwa nimepanda ndege.
Umepata tege.
Na nikaenda na nikarudi.
Ulikuwa wapi?
Ah, nimetembea tembea places kadhaa lakini mostly saizi nilikuwa based Dubai.
Oh, ulikuwa based Dubai. How is Dubai?
Dubai is awesome.
Tunaonanga tu Dubai kwa mapicha.
Yes.
I've never experienced anything about Dubai ama sijaifika huko, lakini nazionanga kwa mapicha.
Yes.
Na Dubai I think ni nchi imegrow sana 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 sana.
Imegrow sana.
Umekuwa huko for how long?
Almost 13 years.
Almost 13 years.
Yes, nimekuwa nikitravel huko for a very long time.
Mhm.
Yeah, hata kama bado niko Vitimbi still nilikuwa naenda huko sana.
Mhm. So on and off, on and off.
Yes, on and off, on and off. Saa zile ni tuko break ya Vitimbi, saa hizo ndo naenda nje.
Mhm.
Na kaka kiasi narudi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yes.
So apart from acting, because sasa tumekujua ulisomea kwa nyumbani ni Murang'a na umekuwa Nairobi acting, unacha na nini.
Yes.
So wakati hauact, what else do you do for the living?
I'm also mupeleka na majuu. Musaidia watu kutravel.
Mhm.
Yes. Sime kama sasa hiyo nchi ya Dubai inaijua vizuri sana.
Mhm.
So nimesaidia watu wengi sana, Dimples, over 1000 plus kutravel to Dubai.
Mhm. Mhm. Mhm.
Niko na photos. Hata tulikuwa tumesema sasa hiyo wameanza kukuja.
Mhm.
Tunaekaga saizi wale wenye nimepeleka huko kwanza kitambo, so tunafanya like get together something like that.
Mhm.
Alafu nawarudisha tena jobs.
Mhm.
Yes. But I've seen them grow. Nimeona watu wakijenga manyumba, nimeona watu wakigrow na hiyo job.
Mhm.
Job zenye wanaenda severally.
So kwa hivyo apart from acting, uko na agency ya kupeleka watu majuu?
Niko na agency ya kupeleka watu majuu.
Kuna hii swala nyeti ambayo nimetokelezea juzi na tumekuwa tukilisikia.
Yes.
Hata ni vizuri, sikujua kama uko na agency ya kupeleka watu majuu, lakini ni vizuri tuliongea wazi ili msikilizaji aelewe.
Niko nayo. Yes.
Kumekuwa na mambo kadha wa kadha na wafanyikazi wamekuwa wakicomplain country kama Saudi Arabia ambapo wafanyikazi wanateswa. Unasikia kwamba mwenye ako pale hivyo kazi nje ana complain ya kwamba agency yake haimshughulikii.
Yeah.
Shida iko wapi?
Ile kitu inafanyikaga, Dimples, and this one I tell you for free.
As much as Mwarabu ako na faults zake, but now me, I'm talking as an agent, as a person, as a mother. Naweza kuambia pia hawa watoto wetu pia wako na shida. Personally naweza sema hivyo. Utakuta msichana tambua afanye kitu hatafanya, ako na ile kiburi yenye ametoka nayo huku, atataka ile tabia alikuwa nao Kenya enda apeleke huko. Unajua sasa na wao wa huko wako very much exposed, so utakuta huyo mtu anataka uhumble down, uweze uka humble down. Unaona kuna challenges. Unakuta kama saa zingine, tuseme for instance, ile challenge mimi nishaipitia ni msichana mmoja alikuwa Dubai. Akaambiwa aoshe laptop. Kuambiwa aoshe laptop, yeye aliosha vizuri, kuosha aliosha literally, aliingisha ndani ya maji akaanza kuosha laptop na akaenda kaianika. So ni maji Mwarabu
Utaoshaje laptop surely?
aliosha laptop
Are you joking?
kwanza. Yes.
Are you joking or serious?
Kwanza ya Apple, yes, very serious, very expensive, yes.
You're serious? Aliambiwa oshe laptop.
Akaosha laptop.
Ni mfanyikazi wake alimwambia osha laptop.
Mdosi wake anaonyesha laptop. Unajua English ya kwao ni tofauti na English ya huku.
Wewe ni joker.
"Clean this laptop, clean this laptop." Alienda clean, akakuja mdosi wake anakuta iko nje kwa jua. "What is one doing here? What is one doing here? It's drying, drying. You say I wash, I wash, now drying."
But now if you get serious, tukue tu serious kidogo.
Yes.
In country like Saudi Arabia, watoto wetu tumekuwa tukiona kwa social media, kwa runinga na kwa news ya kwamba mtu anatesekea pale na wengine wanafukuzwa. Tumekuwa tukisikia mambo na raping cases, murders na vitu kama yale. Agency nyinyi mnafanya namna gani ili kusaidia watu kama wale ambao wako nje?
Okay, first and foremost, we are registered agents, so tuko registered by the government. So in case okay, mimi kama mimi personally nikapata case kama hiyo ya mtu ananicomplainia, unajua obviously lazima kuna ile communication between wewe na housemaid wako ama ule msichana wako mwenye client wako mwenye umempeleka nje. So kuna ile ataanza kucomplainia, hapa niko hapa, nilikuja kwa hii nyumba kuko 1 2 3. So the moment umesikia ako kwa hiyo nyumba anateseka, utataka kujua anateseka vipi, what is the problem, unanielewa? So mimi nda initiate hiyo nini inaitwaje, hiyo talk, the three of us, me, her and the boss, niget kujua shida ni nini. Unaniget? Kama unaniambia hupewi food, nauliza kwa nini hupewi food? Can I talk to your boss nijue kwa nini hakupatii food? Kama upatiwi medical insurance, kama upatiwi all the basic needs zenye unafaa kuwa unapatiwa, kwa nini hupati hizo vitu? Alafu another thing, muambia wasichana wetu, please, ukienda dress accordingly, dress vizuri. Na usikue, unajua au Waislamu hufai kuangalia straight kwa macho. The moment umemwangalia straight kwa macho, anajua unataka kuinitiate something. So muwa train wasichana wangu. Sijaipata kesi mimi eti ya hizo vitu kama hizo. Zile kesi zenye mupata hapa hivi Kenya ni wale wasichana wenye wamekuja kwangu niwatafutie kazi, alafu narudi wanadecide hawataenda hiyo kazi na wanataka passport zao back. Hapo ndio penye muingisha serikali na waambia, kama unataka passport yako back, tumetumia pesa zetu za visa na ticket, nilipe pesa zangu, uende uchukue passport yako police station.
That means
So mi hupata kesi za hapa Kenya, lakini za mtu akienda abroad sijaipata kesi eti ya mtu anateseka, sababu I train them myself before they leave the country.
So that means wewe kama Nyasuguta agency yako, wewe ndio unalipia mtu passport na pia visa.
Yeah, kama unaenda Saudi na I pay everything for you and I still train you.
Why do you pay everything?
We pay everything sababu Saudi mdosi wako yu ulipia everything. Yeah.
So kwa hivyo yeye ndiye atatuma pesa,
Atatuma pesa tumpeleke training msichana, tumfanyie hizo vitu zote, alafu ndo arudi travel.
na akienda kama ni nje ya Dubai,
Akienda Dubai lazima kuwe kuna passport.
so yeye ndiye atajilipia.
Yeye ndo atakuja na passport yake nimpeleke Dubai. Na akikuja namuulizaga, "Are you ready to travel? Uko ready kusafiri? Hujakuja hapa eti kuja uone Nyasuguta eti vile unamuonaga kwa TV. Nyasuguta akikuja in real life, Nyasuguta ni mama, Nyasuguta ni ndakwambiaje, I'm very strict. Kama umekuja kukuja kutafuta job, I'll first do you an interview. Kama unaenda hata kama ni Dubai, I'll first know umesoma up to what level. Nikufanyisha interview, nitakuuliza umesoma up to what level. Unaniambia ndio hata uko ule mdosi mwenye ndakupeleka kwake Dubai asione eti wewe tu ni msichana wa nyumba. Kama kuna opportunity ingine, kama unajua hawa dosi wenye wanaenda huko bado ndo wako na makampuni huko. Utakuta mtu atasema huu amesoma secretary, na si mimi nahitaji secretary. Instead Ya kuenda kutafuta secretary mwingine na niko na secretary kwa nyumba, si unamchukua unampeleka hiyo?
Naam.
Yes. So mimi wasichana wangu kwanza Dubai, nini other country, muambia mtu just say umesoma up to what level, na tume have watu wengi wa graduates wanaendaga huko. Unaona? So ukikuja kwangu, kitu cha kwanza mukuuliza, are you ready to travel? Uko ready ku travel? Eh. Sababu hapa natumia pesa yangu kukutengenezea visa na ticket. Hakuna msichana unipatia pesa. Mimi ndo waambiaje, kama unataka kuna medical ya Dubai, medical unajilipiaga medical. Unajilipiaga medical, unaenda medical inachukuliwa inapelekwa embassy kwa kufanyiwa kitu kinaitwa attestation. Sasa hiyo attestation yenye inaenda kufanyiwa embassy, pia hiyo pesa hutumika. Unanielewa? So Mungu mlipisha msichana medical ya 5000. Si mimi unapea, unaona pea na wapi hosi? Ndio tunatoa hapo tunapeleka attestation.
Wow.
So hii ni part ingine funny sana, Dimples.
Mhm. Naona muda unaelekea kuisha.
Si amekuja na passport?
Aha.
Eh, wacha nienda paraka. Umekuja na passport? Eh, umekuja nimekufanyia visa, nimekufanyia ticket. Alafu unakuja unaniambia husafiri. Mimi niende hasara? So ulikuwa umekuja kwangu kufanya PE. Hapo ndio penye narudigi na kwa strict na kwambia, you know what? Nimetumia visa yangu hii pesa, ticket ni hii pesa. Unataka passport yako? Sijakatalia. Enda the nearest police station, enda unishtaki huko, niitwe, nikuje na passport yako huko na nikuje na agreement na contract yenye tumekubaliana na wewe, ulikuwa uende kazi na umechange mind.
He, msikilizaji, tunaanza show vizuri, lakini sasa tena hapa mambo nimekama imekuwa sege mnege, lakini ni sawa, tunaenda tukielewa mambo. Maanake pia nilikuwa nataka msikilizaji elewe kati ya wafanyikazi na agents, whereby kama that country like Saudi Arabia and also we have the Qatar and also the Middle East countries, eh?
Yes. Yes.
But yenye iko na kuanga na shida sana ni hiyo ni Saudi, na sijui kwa nini hao wengine wako hivi.
Saudi.
So sijui kama ni wafanyikazi wabaya ama kama ni wenye wameajiri pale.
Okay, fine. Kulikuwa na hizo challenges sababu pia hao Waarabu si wote wanakuwaga wako advanced. Kuna ule mtu ataenda, unajua wasichana usisahau tunatoa wengi kutoka ushago. Wengi wengi hawako exposed. Wengi hawajui hata kutumia gas. Wengi hawajui. Ndio maana siku hizi government ya Kenya ili introduce mambo ya kupeleka shule. Kuna mashule zenye government iliangalia iko na those are major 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 challenges zenye.
Na ziko.
Yes, mashule ziko.
They are there.
Yes, the schools are there. Unaona msichana anatrainiwa mostly like everything yenye ataenda kupata huko. So unakuta those cases zimepunguka. Sababu mostly ilikuwa between wewe na employer, between you na employer.
No, shule ziko Kenya ama ziko, because I'm not aware about it.
Ziko hapa Kenya, ziko hapa Kenya, the schools are here. Yes. Hata saizi mtu akitaka kwenda Saudi, nampelekaga shule. Yes, ana pay for the school, ana get kutrainiwa, ana get kujua most of the things zenye challenges zenye anaenda kukutana nazo huko. But still huwezi funza mtu mwenye ana tabia mbaya kubadilika. Tuongee tu kweli. As much as Mwarabu ni mbaya, angekuwa mbaya then hakuna mtu mwenye angekuwa anatamani kwenda Saudi. Kama wote wangekuwa Waarabu wabaya, hakuna mtu angekuwa anatamani kwenda huko. But unakuta tuseme tu kuna msichana tu mmoja ataenda huko adecide tu huko ana tabia zake kivyake tu, kama vile unaweza kuona msichana hapa Nairobi, msichana wa kazi hapa kwa nyumba yangu adecide tu anataka tu maybe mambo na ngono, something like that. But utarudi kute mwingine ni ukweli, genuinely huyu ni ukweli vile anasema amedhulumiwa. Na wacha nikwambie, mi one thing I tell you for free, hakuna Mwarabu rape mtu. That's a lie. Nimeishi nao for 13 years, I can tell you it's a lie.
Haya.
Ile kitu wanafanyaga, they seduce you with money.
Ehe.
They give you a lot of money.
Sawa, wacha tutafikishia hapo hiyo. Na najua kila side lazima ikuwe ikitaka kujidefend, ikawe kama agent unaweza taka kujidefend na no kidogo, na pia wafanyikazi wanataka kujidefend, na pia waajiri wako wanataka kujidefend.
It's the truth. Yes.
Hiyo itakuwa ni a topic for another day.
Yes.
Itakuwa topic for another day.
For another day. Yes.
Msikilizaji, siku ya leo nilikuwa na Nyasuguta ambaye ni mwigizaji, umesikia yeye bado ni agent na kuna agency yake ya kupeleka watu nje. So Nyasuguta, tukimalizia, nataka utuigizie tu kidogo tu.
Yes.
Utuigizie kamoja kapili hivi tukimalizia.
Ah, ove, aki Dimples. Guy. Sasa tunaanzaje? Kuigiza peke yangu aki Dimples.
Twende na wewe.
Ove. Sasa unataka niseme nini aki Dimples?
Haya. Mbona nimeamka saizi na bado hujapika?
Chakula. Ulikuwa umeacha pesa?
No, ile pesa niliacha pale jana ilienda wapi?
50.
50 gani?
Ile 50 uliacha hapo?
Hii nywele umetengeneza na shilingi 2 na hakuna kazi unafanyaga, mimi kazi yangu ndio natafuta pesa huko.
Nakuuliza, hii sijakataa uliacha pesa, na uliacha shilingi 50. Hiyo 50 ninunue nayo makaa. Ninunue nayo mafuta kupika, unga, mboga.
Yote kwa hiyo 50.
Kazi yako ni kushinda huku tu ukipiga kelele na huku nje unazunguka tena unarudi hapa jioni. Nilikuambia ile jambo muhimu sana tunafaa kufanya. Na nilikuambia usikilizaji Kigooco FM.
Ni gani muhimu nilikuwa nafaa kufanya yenye sijafanya? Wewe umejifulia nguo, umejipigia pasi, umeangalia watoto, umepatia watoto chakula.
Nani anatafuta?
Owe, kutafuta. Kutafuta sasa, sababu natafuta, unakuja na shilingi 50, utaanza sasa wewe ndio kichwa ya nyumba. Na shilingi 50. Hatutapumua huku sababu umetoa shilingi 50. Unga saizi ukiangalia saizi, wacha nikwambie Dimples, ni pesa ngapi? 200. Na umeniachia 50, nifanye nini 50?
Ndivyo.
Wacha kula mambo kuniambia tu unatafuta unatafuta, wachana nao, naenda kutafuta.
Ndivyo.
Nitafua. Nitaenda kufulia watu.
Ni sawa, ni sawa mama. Thank you very much. Nyasuguta, mtu akikupata anaweza kupata wapi?
Yes. Niko na namba ya simu yenye mtu anaweza nifikia. Namba yangu ni 0720
0720 871 519.
871 519. Yes.
Hebu rudia tena namba ya simu.
Nambari yangu ya simu ni 0720 87 15 19.
Kuna msikilizaji ambaye ni mwanafunzi ama alimaliza shule ama ni mtu amekomaa kwa pale nje, lakini hana namna ama hajui njia ama maybe amekuwa akijaribu mambo ya uigizaji lakini bado haijaingiana.
Yes. Yes.
Utamwambia namna gani?
Yeah, ile kitu nitamwambia. Pole, nimecheka. Ni huyu, unaona huyu mtu wako wa studio vile ananisumbua?
Ehe.
Unaona ile kazi anafanya?
Wameanza kupiga.
Ehe.
Sasa ile kitu ningetaka kusema.
Ni simu inapigwa. Naona uko na maji. Naona ulikuja na manager. Ulikuja na manager.
Nimekuja na manager.
Msikilizaji, Nyasuguta amekuja na manager wake. Anamwambia na wewe ni
Sasa ile kitu ningetaka kusema.
watu wanapiga.
Okay, talanta tunainua saizi, tunaanza ku take new intakes za kuanza ku nini talents, za kuanza kunurture talents. Hizo nini tukipeleka hizo ma productions zenye tuko tunazifanya, tutazipeleka in several TV stations. Si unajua saizi TV stations ni nyingi sasa. So tutazipeleka kwa hizo ma TV stations, tuangalie vile tutafanya. But talanta lazima tutaweza kuinua, mavijana wetu lazima tutaweza kuinua, we'll still empower them. Wamama niliwaambia washikane vikundi vikundi, wasaidie kuenda kuchukua Women Fund na pesa yoyote ya serikali yenye inapeanwa. Vijana pia mshikaneni muweze kufanya kitu ya maana.
Kitu ya maana.
Kitu ya maana. Na hapo ndio Nyasuguta anaingilia. Na wewe pia Dimples usijiache nyuma pia.
Sitajiacha nyuma. Najaribu kushikilia mahali mimi nitaweza.
Hata wewe ni kiongozi kivyako, si tulikuwa na wewe? Tulikuwa na wewe tukifanya campaign.
We. Mambo imeisha, kwaherini, wapatie namba mara ya mwisho ukiondoka uambie kwaheri na uambie kwaheri na Kisii.
Obe. Okay, sawa sawa. Nambari yangu tena ni 0720 871519. Hiyo, ama tuseme na Kiswahili.
Ehe.
Namba yangu ya rununu ni 0720
Sawa rununu.
871519. Hiyo ndo nambari yangu ya simu. Kana twarie na Gikuyu? 0720 871 519.
Uga ũhoro wa mũico ũkĩrĩkia na uge na Gĩkũyũ.
Okay, nguga thengio muno wasikilizaji wetu wa Kigooco FM. Ngai amũrathime na muonekanĩre. Na ũngĩkorwo wĩ mũciĩ na nĩ ũraigua nĩ hena handũ ũra wĩtagwo atĩa kũhinyĩrĩrĩka hanini ũhoro wa mwana waku kana na kĩ na kĩ, nĩ ndamũhe namba tũkũhota gũ communicate. Ta ũrĩa tuga tũkũhota ku empower atumia na youth itũ, because kĩrĩa tũĩ nĩ atĩ youth itũ nĩo kĩrĩa leaders of tomorrow. O ũrĩa tũnyitĩrĩirwo na ithuĩ tũkũhota kũmanyitĩrĩra tuhote kuona. Tunaanza sasa, tunaanza pa nini, pa constituency. Yeah, tunakuwa tunazunguka hivyo pa constituency. Leo tuko Kasarani, kesho tutakuwa wapi, tutakuwa wapi. Hata wale wako mbali Nakuru, huko kote tutaweza kuwafikia, tuweze kuona vile tutasaidiana.
Haya, thank you, God bless you.
Amen, amen, amen.
Ukirudi, usisalimie Mogaka.
Yes. Nitamsalimia sana.
Utamwambia ni nani?
Nitamwambia ni Dimple. Dimple, unipatie kitu kidogo.
Kiza sasa mambo ya kitu kidogo hiyo tulimaliza.
Sasa si hivyo. Sasa najua nilikuwa kazi. Sasa nitaenda kumwambia hiyo masaa yote nilikuwa nafanya nini?
Na si utabai.
Umeniacha hivyo?
Bye.
Guy.
Tupatane kesho. Wenda nisubiri pale hivyo kwanza nimalize show. Tena tuko na pastor anaitwa Pastor J Mwanyeki.
Wow.
Akuje ombee sasa watu na yeye.
Sawa sawa.
Asante sana.
Akuje tuombee.
Akuje ombee.
Kabisa kabisa.
Haya, bye, salimia Mogaka eh.
Asante sana.
Ah, God bless you.
Amen.